Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.
Imeshafahamika kwamba mabingwa wa nchi mara nne mfululizo Simba Sports Club watafanya tamasha lao siku ya Septemba 19 mwaka 2021 likiwa na lengo la kuwatambulisha wachezaji wake wa msimu mpya wa 2021-2022 pamoja na kuonyesha mashabiki wake walichoandalia kwa msimu huo kwa kucheza mechi ya kirafiki na timu iliyoalikwa katika sherehe hizo zitakazofanyika katika uwanja wa Benjamin Mkapa. Hivi karibuni Simba imezindua jezi zake mpya ambazo zimepokelewa na mbwembwe mbalimbali za utani wa jadi wa Simba na Yanga, lakini baadhi ya mashabiki wake wanaeleza sifa za jezi za timu yao na namna wanavyotamani kuwa nazo kutokana na uzuri na ubora wa jezi hizo zilizotolewa kwa vipimo tofauti.
Kwa jina naitwa Haji Ndalo almaarufu Manara, mtaani hapa wananitambua kwa jina hilo. Kuhusu swala la jezi za Simba mwaka huu, kwa kweli jezi zetu ziko vizuri. Kwa wanaotuita si makolo si manani au shauri zao, sisi tutazidi kuzivaa kama vile tunavyozivaa. Nadhani kama hii hapo umeiona msimu uliopita jezi iko sawa, haina shida yoyote. Kwa wanaosema si jezi zetu mbovu, hatusumbui.
Kuhusu swala la jezi, jezi ni nzuri sana ambayo haijawahi kutokea Tanzania nzima. Ni jezi kali sana. Kama ile nyeupe, nitafanya mpango niipate, maana sijawahi kununua jezi, lakini hapo imenivutia sana, nitanunua.
Kuhusu swala la jezi, kusema kweli bwana, zile jezi bwana nzuri, unaweza ukaombea hata mkopo benki na usilipe. Unaona eh? Hawa makorokoro hawa wanatuita sijui makorokoro nini, we jezi zao zenyewe unaziona kwamba wameweka mafuvu ya mwaka 86. Sasa unamuonyesha nani eh?
Mashabiki hao pia wanawahimiza mashabiki wenzao wajitokeze siku ya tamasha hilo uwanja wa Mkapa ili wakaujaze uwanja huo zaidi ya walivyoujaza mashabiki wa Yanga siku ya Yanga Day, huku wakiwataka wasubiri surprise ya msanii mkubwa wa muziki atakayeletwa na Simba baada ya Yanga kuleta mwamba wa kutoka Kongo Mopao Koffi Olomide.
Na kuhusu siku ya Simba Day, Simba Day sisi kama kawaida yetu tunafanya jambo letu mapema na tunaomba na kama mashabiki wote kama kawaida yetu twende kwa Mkapa, kama kauli mbiu yetu tunavyosema kwa Mkapa hatoki mtu, basi kama kawaida yetu uwanja tuujaze.
Simba Day itakuwa kubwa sana kama inavyofahamika, surprise itakuwa nyingi, kwa mambo yatakuwa vizuri. Sasa kama utopolo wamemleta Koffi, Koffi alichokifanya hatujaona, sijaelewa, akachukua hela ya bure kabisa. Umeona? Ila subiri waone kwetu sisi tutamleta nani na atafanya nini. Tusubirie tarehe ifike, ndo kila mtu atajua Simba kafanya nini. Na kuhusu usajili nao, usajili naona safi sana. Kaondoka Chama, sio kwamba itakuwa pengo sana. Wachezaji wapo wamesajiliwa, bado hatujajua uwezo wao, lakini siku ya Simba Day naamini uwezo utakuwa mzuri, tutaona. Kwa hiyo tuombe Mungu siku ya Simba Day.
Na kuhusu masuala ya Simba Day bwana, wache tu tuwafanyie surprise waone. Mwenyewe wanaona jinsi Simba ilivyo. Unajua Simba kubwa Kiafrika hapa hakuna kama Simba.
Endelea kufuatilia Boss TV, subscribe ili uendelee kupokea habari na matukio mbalimbali ya kimichezo, siasa, burudani, elimu, afya na kijamii kwa ujumla hapa hapa Boss TV. Instagram na Twitter ni Boss TV TZ, Facebook ni Boss TV.
Unaangalia Boss TV, uhakika zaidi.